Clatous Chama akianza kufungua akaunti ya magoli kunako ligi kuu ya soka Tanzania bara. Msimu uliopita alikuwa na wastani mzuri wa magoli ya kufunga na assist pia, ama mchango wake wa magoli, lakini leo anaanzia benchi, lakini anakuja anaingia anaifungia Simba goli la ushindi, nasema goli la mbinde. Simba wakionekana kumiliki mpira lakini imekuwa shida. Lakini pamoja na yote goli lenyewe la mbinde, lakini goli lenyewe kama vile limekuwa na limeleta story. Ni offside, sio offside?
Yaani limetugawa.
Kwa muonekano wake inaonekana ni offside, lakini kumekuwa kuna tafsiri tofauti tofauti watu wanazitoa kwamba haikuwa offside labda kwa sababu beki aligusa sana au vipi, lakini Kagere anaonekana tayari alishakuwa kwenye eneo la kuotea. Nini mtazamo wako kwenye ile goli? Ni offside ama sio offside?
I say. So kweli ni situation ngumu sana. Mimi binafsi kwa kurifaa baadhi ya matukio Mkazuzu kidogo inanipa ukakasi kutoa kwa sababu nimeshashuhudia maamuzi tofauti yakifanyika kwenye matukio ambayo yanafanana na lile. Nimeshawahi kushuhudia tukio linalofanana na lile maamuzi yakiwa ni offside, na nimeshawahi kushuhudia tukio linalofanana na lile maamuzi yakiwa ni goli la halali. Kwa hiyo ni situation ambayo binafsi kwangu lazima nikiri kwamba mpaka sasa naendelea kuperuzi, napata ugumu na ukakasi kidogo, kwa sababu nilikuwa najaribu kupitia situation pale chini Mkazuzu ya kwenye tukio ambalo nilishuhudia kwenye mashindano ya UEFA Nations League fainali ambayo Ufaransa walikuwa wanacheza na Hispania. Nakumbuka Kylian Mbappe Lottin alifunga goli dhidi ya Hispania, goli ambalo situation yake haina tofauti kubwa na kile ambacho kilichotokea kwa Kagere leo, kwa maana tayari alishakuwa yuko kwenye eneo ambalo ni mbele kuliko madefender wote, eneo la kuotea tuseme.
Eneo la kuotea.
Halafu mpira ukawa amepigiwa pasi ambayo ikachezwa na beki wa Hispania, halafu baada ya kuchezwa ikamfikia Kylian Mbappe akascore, na refari akaita kati, ikapitiwa kwenye VAR, wakajiridhisha kwamba wakasema ni sahihi, ni goli sahihi, kwa sababu defender ali-interfere ile pasi. Kwa maana hiyo tayari baada ya kufanya ile interference ya pasi tayari ikawa ile situation ya offside imefia pale, kwa mujibu wa hiyo situation ambayo ilitokea kwenye UEFA Nations League. Kwa hiyo ukitazama kwenye tukio la leo pia, manake shoot ile ama ile tuseme ni pasi dongo fulani inapigwa, ilichezwa na defender wa Mbeya Kwanza, alafu baadaye ndio inafika katika eneo ambalo Kagere alikuwepo kwenye,
Na tunasema aliokoa vibaya.
aliokoa vibaya, akaingilia Kagere na matokeo yake baadaye ndio goli linakuja kufungwa. Kwa hiyo ni situation ambayo ni ngumu. Binafsi natamani kama tungeweza kupata fursa ya kumpata mtu kama Leslie Liunda, kama tungeweza kumpata kwenye mawasiliano yetu hapa ili aweze kutupa kwa mapana yake, atufaidishe pia hii elimu kwa maana ya sisi pamoja na wale ambao wanatusikiliza hivi sasa. Naamini tungekuwa kwenye nafasi nzuri zaidi ya pengine kupata uelewa. Ni nafasi nyingine pia ya kujifunza jambo, lakini kusema ukweli ni tukio tata kwenye baadhi ya michezo, kwenye matukio namna ile unakuja kuambiwa kwamba ili isiwe offside basi ni yule defender awe alipiga back pass. Lakini ile kiuhalisia ile sio back pass.
Sio back pass, sio back pass.
Ni beki alikuwa anajaribu kublock mpira, akaublock vibaya, ukaenda kwenye eneo ambalo kidogo limeleta shida.
Ni tukio ambalo lina maswali mengi. Sijui, najua siku hizi teknolojia inasambaa, sababu nikwambia tuko na mwenzetu Shafi Dauda ikiwa Yaounde kule anasubiri mchezo wa fainali. Sijui kama ameliona ili tukio hili au vipi. Shafi Dauda, umeliona goli la Simba?
Hapana, sikudanganyi. Sijaona hata matokeo sijui.
Du.
Matokeo yamekuwaje?
Simba kashinda 1-0 kwa goli ambalo kidogo goli ambalo linaonekana ni offside.
Shafii anashinda kwa mbinde tena.
Kagere alikuwa kwenye eneo la kuotea. Kwa hiyo kuna mkanganyiko hapo kwamba kwa sababu labda beki aligusa kwanza ikaua offside au vipi. Kwa hiyo nikajua labda umeangalia nipate mtazamo wako.
Hamna, Kuangalia, ila nimeona taarifa ya Mheshimiwa Mwigulu akizungumzia issue ya kuleta VAR Tanzania msimu ujao. Inawezekana ikawa solution labda ya matukio kama hayo ambayo yanaleta kidogo mkingamo.
Mm. Mm.
Yes, nafikiri nafikiri taarifa ya Mheshimiwa Mwigulu Nchemba ilikuja baada ya jana offside mbili za Yanga ambazo mwamuzi alionyesha ni offside, ambazo baada ya marudio hazikuonekana kwamba ni offside, ndio akaitoa kauli hiyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nafikiri zikiwepo ni nzuri.
Labda no, mimi niliona Edo Kumwembe aliandika kwenye ukurasa wake wa Instagram akitoa reaction ya hiyo taarifa Mheshimiwa Waziri. Mimi nimekubaliana na Edo.
Mm.
Sisi tuna vipaumbele, tuna vitu ambavyo ni vya msingi kwanza kabla ya kwenda kwenye VAR. Yaani lazima tuwe na viwanja vingi vya kuchezea. Mimi nipo Kameruni hapa, sawa?
Mm.
Leo nilifanya kazi ya kutembea maeneo tofauti tofauti ya Yaounde. Wana viwanja vingi sana.
Mm.
Yaani hizi pitch nzuri ambazo zina majani bandia, ndio? Kwa nchi zetu za dunia tatu zinazoendelea tunahitaji maafisa ya kutosha. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa Tanzania ili tuweze kupiga hatua kwanza, VAR ni kitu cha baadaye sana. Sisi lazima tuinvest kwenye kudevelop talents, kudevelop kiwanda chetu cha michezo, umeelewa eh? Kabla ya kufocus kwenye mambo ya technical. Technical kwangu mimi ni jambo la baadaye sana. Kwa hiyo ni idea nzuri ya kuweka VAR, lakini to me I think the best idea kwanza sasa hivi ni kuinvest kwenye miundombinu, ndo kitu ambacho lazima tukifanyie kazi kama nchi kwanza, kipaumbele cha kwanza.
Kwani Shafi, hatuwezi kwenda na vyote kwa pamoja?
Umeelewa? Ni ngumu kwa sababu vitu vyote vinahitaji uwekezaji, na kwenye uwekezaji huwezi kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Ni lazima useti vipaumbele kwanza, ufanye kitu kimoja baada ya kingine. Kwa kwangu mimi VAR ni ya mwisho. Ya kwanza kabisa ni kuwekeza kwenye miundombinu, kuwekeza kwenye kutengeneza mifumo ya kuendeleza soka la vijana, kwa maana ya kujenga proper academies, sio vituo vya kulelea watoto, ni kujenga proper academies na kupata wataalamu waliobobea kwa ajili ya kusaidia kuwasaidia vijana na kutengeneza industry ya michezo na burudani kwa ujumla.
Mm.
Au uwekezaji huo pia uwekezo pia kwenye kuendeleza waamuzi, kwa sababu matukio mengi yamekuwa ya matukio ambayo watu hawaridhiki nayo, ndio maana wanataka hiyo labda VAR.
Mkazuzu.
Naam.
Haya, Mkazuzu, na kuulizeni swali moja hapo studio, sawa? Solution ya waamuzi, twende tukachukue waamuzi wanaochezesha Premier League na Liga Bundesliga tuwalete Tanzania. Sawa?
Mm.
Sawa?
Mm.
Tuwalete waamuzi wanacheza katika level hizo, ina maana wamebobea, si ndio eh?
Ndio.
Unafikiri hao waamuzi wakija wakachezesha proper, matokeo yakatokea, wanaotakiwa kushinda wakashinda kwenye level ya kidunia, au matokeo mazuri ya fair yatatusaidia nini kwenye level ya dunia huko leo? Leo tunaangalia AFCON, si ndio? Finali ya AFCON.
Mm.
Unawaza matokeo bora ya Simba kumfunga Mbeya City au Mbeya Kwanza yatasaidia Tanzania kama nchi kucheza finali ya AFCON miaka mingapi ijayo?
Lakini sasa
Kwa hiyo unaelewa point yangu.
mimi nakuelewa naielewa pointi yako ya kwamba kuna vipaumbele vingi, lakini kwa mimi mtazamo wangu, kama inawezekana kwenda vyote kwa pamoja kwa namna ambavyo kasi ya teknolojia inakuwa, sio ni dhambi. Labda Njenge, wewe una mtazamo gani kwa hili la Mwigulu Nchemba la mheshimiwa?
La Mgula. Mimi kusema kweli naungana na mtazamo wa Dauda, kwa maana ya hata katika mtiririko wa sheria 17 za soka, sheria namba 1 inazungumzia uwanja.
Uwanja,
Maana yake ni lazima kwanza kwenye hili eneo tuhakikishe tumejitosheleza. Kwa mfano hata ukiintroduce issue ya VAR, unajaribu kuangalia kwa aina ya miundombinu yetu ni viwanja vipi ambavyo ni proper kwa matumizi ya hiyo VAR.
teknolojia.